Yes, moja ya habari ya kusikitisha, moja ya habari ya kutisha hii leo ni juu ya mwamba ambaye anaitwa Feisal Salum Feitoto Abdalla the Philosophy kutoka Zanzibar, au sio bwana? Hii ni kuelekea katika dirisha kubwa la usajili, hii ni kuelekea katika dirisha la kiangazi la usajili. Simba Sport Club, mnyama kutoka Tanzania, mwamba ambaye amekuwa na kiwango bora kwelikweli, Feisal Salum Feitoto Abdalla katika msimu wa 2023 2024 akifanikiwa kufunga jumla mabao 19 nyuma ya Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa na mabao 21. Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye amekuwa na kiwango kizuri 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 sana na kuvifanya vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kushawishika au kuvutiwa na kiwango chake, kushawishika au kuvutiwa na ubora wake ambao amekuwa nao akiwa na kikosi cha Azam FC. Huyu ni mchezaji ambaye anakipiga katika kikosi cha Azam FC. Na moja habari kubwa zaidi leo ninaenda kukupa habari mulo wa habari nzuri kweli kweli juu ya mwamba huyu Feisal Salum Feitoto Abdalla. Lakini kabla yote usiache kusubscribe, kushare, kulike, kushare pia na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Lakini pia usiache kutufuatia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Facebook, Instagram, Twitter au X kwa jina Rabiatus Emmanuel_TZ. Hapa ndipo sehemu sahihi au mahala sahihi pa kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani, tetesi za usajili, babu kubwa kabisa kuelekea dirisha kubwa la usajili. Na moja breaking news leo ambayo tulionayo leo ni kwamba Simba Sport Club imeweka ofa nono au ofa mpya mezani ili kuinasa saini ya Feisal Salum Feitoto Abdalla. Taarifa inasemaje? Kwamba jioni hii tayari Mo Dewji amekutana na kambi ya Feisal Salum Feitoto Abdalla ili kumshawishi nyota huyo kujiunga na kikosi cha mnyama Simba Sport Club mwishoni mwa msimu huu 2024 2025. Mo Dewji amefanya kikao na kambi ya Feisal Salum Feitoto Abdalla jioni ya jana jijini Dar es Salaam. Mo Dewji ameweka ofa mpya kabisa ambayo imeipiku ile ya Young Africans ambayo waliweza kuiweka, ambapo ofa ya mnyama Simba Sport Club ni kama ifuatavyo. Moja kabisa ni kwamba mkataba wa miaka mitatu kwende kubaki mkataba wa miaka mitatu kutua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club, sign on fee, yani pesa ya usajili, yani ada ya usajili ambayo ni milioni 800, lakini pia mshahara kila mwezi ambayo ni milioni 50, nyumba na yani kujengewa nyumba ya kuishi, lakini pia gari, au sio bwana? Hivyo ni vitu vitano ambavyo Feisal Salum Feitoto Abdalla atawekewa au atafanyiwa kama akikubali kutua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Lakini pia atapata bonus kila atakapofunga na kuasisti goli, au sio bwana? Lakini pia na ikumbukwe ofa ya Young Africans ilikuwa ni milioni 750 kama sign on fee na mshahara wa milioni 40 kila mwezi. Mo bado yupo mjini, chochote kinaweza kutokea kuanzia hivi sasa, au sio bwana? Dakika hii ninapoandika, unapozungumza mimi na wewe, ni kwamba Feisal Salum Feitoto Abdalla hajasaini Young Africans, hajasaini Azam FC, hajasaini mkataba mpya Azam FC, wala hajasaini Simba Sport Club. Hivyo ni moja ya habari kubwa zaidi ambayo imeweza kutenda hivi leo katika mitandao ya kijamii na tunasubiria kwa hamu kipi ambacho kitaenda kutokea, au sio bwana? Usiache kusubscribe, kushare pia na kucomment. Bye bye.